Yo, mimi naitwa Mjuja Alemo Kid Makiar Boy and this is JR TV. Tunapatikana kupitia social media zote za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, uko YouTube andika JR Online TV Tanzania. Leo nimekutana na my brother, fundi wa kutengeneza majeneza, aka Masanduku. Ni aje bro?
Safi, freshi.
Fresh kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Charles Msuya na hudumu biashara za majeneza.
Uh-huh.
Tunafanya furniture za majeneza, lakini hatutoki nje ya mada kwa sababu sisi tunategemea majeneza, ndio kazi yetu ambayo tunaiweza na tunaiamini vizuri.
Sasa nakubali sana. Wakulima wanaomba mvua inyeshe ili wavune. Wewe unaomba nini ili upate wateja?
Mimi hapana. Mimi huwa namuomba Mungu niendelee kuishi kwa sababu baina ya wateja wanaokuja, hayo ni mapendekezo ya Mungu, siwezi kuingilia uwezo wa Mungu. Hayo ni mengine kwa upande wa Mungu, hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini kwa mimi naomba tu niendelee kuwa salama, niendelee kutoa huduma vizuri.
Nakubali sana. Eh bwana, hivi umeanza hii kazi kwa muda gani sasa hivi?
Mimi kazi hii na miaka 4.
4.
4.
Umesomea?
Hapana, sijasomea. Kuna yani vitu kama hivi, kwanza katika mambo ya kiufundi lazima uwe na akili nyepesi ya kuweza kufikiri na kufanya jambo na kuweza kuwa mbunifu.
Ilikuwaje kwaje?
Mimi ni fundi wa majeneza, lakini pia naweza kulipangilia jeneza vizuri, kupima jeneza na kujua uwastani huu unamtosha mteja wangu na kufanya kile ambacho mteja wangu atakihitaji kwa ule muda anaokitaka.
Bwana, sasa hivi niambie. Hizi mnajuaje size ya mtu? Yaani futi za majeneza yako vipi?
Ya saizi ya majeneza, sisi kama sisi tunaamini kwamba binadamu wote tunalala vitanda vya futi 6.5.
Oh.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hata jeneza huwa tunalitengeneza futi 6.5. Kwa hiyo ukiona wewe ndugu yako akilala kwenye kitanda chako cha futi 6.5 anatoka nje, basi itabidi uje utuambie kwamba inakuwa ni pending, kwamba ni hoda hiyo.
Kwa kama kuna mtu amevuka hizo futi.
Amevuka hizo futi au size ya mlango.
Kwa kuna watu unawachongea jeneza unakuta kubwa kuliko hizo futi.
Kuna watu wana futi 7 wapo, lakini wachache. Kwa hiyo sasa wanapokuja nao pia wanajijua kwamba wanajijua kwamba bwana, yule mtu wetu alikuwa mrefu, lakini tunaambia mtu muangalie.
Wana majeneza yao.
Tukikuta na futi 7 tunaambia jamani, hiki tutakuwa ni hoda, lazima tufanye jambo ambalo lenye uhakika.
Nakubali sana. Eh bwana, hivi sasa inakuwaje yani kwamba hii kazi ya majeneza hii, yani wanasemaga kwamba watu nyinyi kwanza mna roho ngumu sana nyinyi. Nyinyi mna roho ngumu sana watengenezaji majeneza. Watu wanaogopa. Uje kukutana na mtu labda kwa sababu unafanya kazi ya kutengeneza majeneza akawa anakuogopa.
Labda niseme tu kitu kimoja kwamba kazi ya majeneza tunaifanya sio kwamba tuna roho ngumu. Hii kwanza ni roho ya kujitolea. Alafu pili, hata kwa wale wanaodhani kwamba huwa wauza majeneza tunauza sana, lakini pia tunachoamini, mimi kama binafsi yangu, mimi kazi yangu niliyochagua ni kazi ambayo nilipenda na niliamini. Ni kazi ambayo haina low season wala high season.
Kumbe jeneza mnaga msimu nyinyi.
Sina low season wala high season.
Yaani mtengeneza majeneza hii muda wote ni high season.
Kwa mimi kwa muda wote niko kwenye huduma, na hizi ni huduma za kimungu. Unajua kumtengenezea mtu jeneza, kumwandaa awekwe mahali ambapo staarabu, alafu akazikwe, pia ni huduma mimi nahisi kiimani, ni wito.
Yaani ni wito. Bwana, hivi jeneza la bei ghali kabisa yani ni jeneza la aina gani?
Jeneza mimi la bei ghali nilionalo na jeneza la mninga ambao naweza kuuzia milioni 9. Kwa sababu umenioji sana, nikikupunguzia nitakuuzia milioni 8.
Kudadadeki. Mninga.
Mninga.
Kwa hiyo yani kwamba ni mninga, unajua ni mti mgumu.
Ndio huo nimekuambia.
Sasa mtu akitengeneza jeneza la mti mgumu, lengo lake ni nini?
Sasa haijalishi mtu anataka kutumia pesa zake.
Oh, na jeneza la bei ya rahisi cheap kabisa.
Kuna jeneza ambalo linaitwa Mwananchi.
Jeneza la mwananchi.
Inaitwa Mwananchi.
Hilo kuna mninga na mwananchi.
Kuna mninga na Mwananchi, lakini hapo katikati kuna size za katikati hapo.
Tuende kwanza kwa mwananchi.
Kwa Mwananchi ni jeneza 150,000.
Mwananchi lipoje? 150,000. Lingine, jina lingine
Tukipanda juu juu kidogo tunaenda kwenye 250,000.
linaitwaje?
Hilo la 250,000 tuna high class kidogo.
Linaitwaje jina lake?
Hilo linaitwa Voda.
Voda.
Yeah.
Raundi ya tatu.
Round ya tatu sasa tunaenda kwenye zile high class ambao tunakuja kuna jacaranda kama hii ya milioni 1.
Hilo linaitwaje? Jacaranda.
Umeiona hii hapa. Hii jacaranda ni milioni 1.
Kuda
Ni mbao ambao tukikushika nao hata si wenyewe tunaweza kusahau tukafungwa.
Hii mbao ni aina gani?
Ni jacaranda.
Je, hii hapa ni aina gani?
Hii hapa hii ni mbao tu ya kawaida ile imepigwa rangi fulani ya kupulizia nzuri ya mashine.
Mafundi wamekaa wakatulia.
Hili jina gani?
Yaani hii hapa rangi tulipulizia hii hapa kwenye hili jeneza na fila tulizoziba hapa tunaweza tukapiga hata kwenye VX yako.
Ah? Hadi bwana, hadi kwenye VX.
Tunapiga hii rangi.
Acha masiara.
Inapigwa kawaida.
Bwana, hem nitajie majina ya majeneza sasa tuanze. Mwananchi.
Hapa tuna Mwananchi. Umesikia? Alafu tuna Voda. Umesikia? Alafu tuna Dungu V. Umesikia? Alafu tuna Dungu Flat.
Ilo dungu flat ilikuwaje?
Dungu Flat. Dungu Flat ni kama ile hapa. Dungu Flat ni kama ile hapa. Huku linakuwa raundi, lakini hapa hivi kuna flat fulani.
Hilo linaitwa dungu flat.
Hilo Dungu Flat.
Hili ni kama shilingi ngapi?
Ile hapa inakwenda 350,000.
350,000.
Ukija kama wewe ningekuonea sana huruma kwa sababu nitakuwa nimetoa na mchango wangu, mimi nitakutolea tu buku.
Buku tu.
Buku tu.
Bwana, sasa watengeneza majeneza. Mnasomea, umesema hii fani wewe hujasomea. Sasa je, kuna washikaji zako inakuwaje mtu mpaka anakuwa fundi jeneza? Kwa hiyo unaambia asomei kabisa.
Yaani tunapokuja kwenye ufundi wa majeneza kuna vitu viwili hapa.
VETA pale hakuna hii fani.
Sasa VETA walichelewa kuanza hivyo vitu wakati sisi tumeshawahi mbele.
Kwani mliwawahi?
Sisi tulishawahi. Kwa hiyo labda mimi nikipelekwa VETA, labda mimi nikawa mwalimu wa majeneza pale VETA. Lakini siwezi kuwa mwanafunzi VETA.
Oh. Huwezi.
Siwezi. Kwa sababu utundu wangu mimi ndio ulioniwezesha mpaka kufika hapa kuweza kubuni hichi kitu na kutengeneza hichi kitu na kukifanya kwa sababu nishatambua kusoma futi, sentimita, kila kitu.
Hivi sasa
Kwa hiyo nikienda VETA mimi sasa hivi natakiwa niwe mwalimu.
nimekubali sana. Sasa wewe una style mitindo mipya unaijuaje? Kwa hiyo kila fani ujue inabadilika.
Yaani mimi huwa natengeneza mitindo mipya sasa. Umeona kama hii ni mbao, hii ni natural material. Hii ni mbao kama unavyoiona hivi. Umeona hii inaitwa jacaranda hii. Mbao hii jacaranda. Hii inaitwa jacaranda hii. Hii jacaranda ni mbao safi sana. Ni mbao ambao ni kali sana hata ukiangalia kwenye hoteli kubwa, hoteli za kifahari, ukiona kitu kimepigwa natural material, kikatengenezwa furniture halisi, ndio hii hapa.
Jeneza la milioni ngapi?
Ile tunauza 1,500,000.
Sasa ukitaka ujue watu mjini lazima uige mwenzio anachofanya ili umzidi. Wewe una yani mitindo mipya ya kutengeneza unaipataje pataje?
Mimi mitindo mipya naitoa kwenye akili yangu.
Sio kwamba unaenda ya mtandaoni.
Siendi mtandaoni mimi. Mimi tayari nishakuwa fundi. Mimi siendi mtandaoni.
Uangalie wenzio labda Kongo wapi wanatengeneza vipi.
Hapana, mimi sitaki kujua habari ya Kongo. Mimi natengeneza vitu vyangu mwenyewe.
Bwana, unatokea Chuga.
Mimi natokea Chuga hapa.
Hivi
Town ukisikia wadudu ndo wadogo zangu.
wadudu wadogo zako mnaishi nao.
Wadogo zangu tunaishi nao tu.
Hebu niambie hapa Chuga watu wakifiwa hawanaga zile kashikashi hivi, mtu akifiwa kwenye
Yaani unajua kwenye msiba kunakuwa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza nikueleze vizuri. Jambo la kwanza, kuna mtu anaweza akawa amekufa, alikufa hospitalini. Lakini kuna kifo kingine kinaweza kuwa kifo cha utata. Labda mtu alifia ndani, kinakuwa kina utata, labda alinyongwa, alifanya nini. Hicho lazima sheria na serikali zichukue mkondo wake. Umeelewa eh? Lakini vifo vya ajali barabarani lazima serikali ifuate mkondo wake.
Hebu sasa niambie kwenye kazi yako, je, kukutana na mkasakasa wowote? Kuna story ujue watu wakifa wanaacha mambo yao misukosuko. Tu hadithi hata wowote uliokutana nao.
Sawa, misukosuko inatokea kwenye mambo kama haya.
Labda umemzuka nini?
Yani kuna mtu anaweza akaja akanunua jeneza hili la 400,000. Umesikia? Alipokuja kununua ile 400,000, akaenda akaja akasema, bwana, mimi nimekuja leo nimefika kwenye msiba, je, jeneza amechagua jeneza gani? Labda alikuwa anatokea mkoa mwingine. Akaambiwa, bwana, jeneza twende tukalione, tumechagua ile hapa. Akasema hapana, mimi sitaki jeneza limzike mamangu mkubwa, wala sitaki limzike shangazi yangu. Ili shilingi ngapi imeuziwa? Hata imeuziwa 450,000. Bwana, ili hapa shilingi ngapi? Ili hapa 1,000,000. Basi tutachukua ile hapa. Nataka shangazi yangu azikone ile hapa. Au mzazi wangu azikone ile hapa.
Kwa watu wanashindana hadi bidhaa. Nataka jeneza hili, nataka jeneza hili.
Yani unajua watu kuna kitu kwamba tunafikiri kwamba mtu anapokuwa duniani, kwa mfano hata kama ingekuwa ni mzazi wangu, safari ya mwisho tunayoamini ni hii, kwamba anapokwenda huku hakuna haja kwamba atakuomba paracetamol, atakwambia naumwa. Kwa hiyo chochote ulichonacho kilichokugusa kwenye moyo wako mfanyie tu.
Bwana, nakubali sana. Kwa mwanangu wewe, mashikaji wote wa mochwari wewe hapa Arusha, mashikaji zako wanaofanya kazi mochwari.
Ika hapa ni tuko Niko nao, tunafanya nao kazi vizuri, hatuna ubaya.
Una namba za watu wote wa mochwari? Lazima communication iwe vizuri.
Communication ni sawa na daktari, daktari awe daktari na muuguzi,
Ah, nesi na daktari.
nesi na daktari na mtu wa mochwari.
Mtengeneza majeneza na mtu wa mochwari. This is JR TV. Mimi naitwa Mjuja Ali Mo Kill Makiaro Boy. This is my brother engineer wa kutengeneza majeneza.
Yeah.
Unapatikana wapi baba hapa Arusha?
Napatikana Arusha, eneo la mochwari Mount Meru, naitwa Moses Charles Arusha. Pia mnaweza mkaniita mmoja wenu mwingine tukatengeneza jambo, lakini ifike mahali tuweze kuamini tu kwamba kazi tunayoifanya jamii tuelewe kwamba hatufanyi kazi ya kikatili, ni kazi kama kazi nyingine.
Ni kazi. Ah. E bwana, sio kazi ya kikatili kumzika mwenzio kwenye jeneza au kutengeneza jeneza. Follow us kupitia social media zote za kijamii. Behind the camera, my man. Ayo, we out.